Stumai, pole kwa mchezo lakini pia hongereni kwa ushindi. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri. Unajua nusu finali na maana timu bora za kwenye ligi iliyopita. Kwa hiyo timu bora, mchezo hauwezi kuwa mwepesi. Mchezo ulikuwa mgumu japo tumeshinda magoli mengi lakini wameonyesha upinzani mzuri. Kwa hiyo tuna tofauti na kwenye ligi ambavyo walicheza leo, kidogo wamebadilika sana yani. Yeah, kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mmecheza kama tempa iko chini. Kipindi cha pili ni kama mmeongeza namba ya pressure juu na mkashinda idadi kubwa ya mabao. Nini mlikikosa kwenye kipindi cha kwanza mkaamua kukiongeza kwenye kipindi cha pili?
Unajua cha kwanza kila timu imefanya usajili. Wachezaji, kila timu ina wachezaji wapya. Kwa hiyo tulivyoingia sisi plani yetu tumekuta sivyo ambavyo wamecheza katika msimu uliopita. Kwa hiyo imetuia ugumu pia jua, tunaona hali ya hewa pia, jua kali hivyo. Lakini kipindi cha pili tumeenda tumeongea tuingie kwa mikakati gani, kocha wetu kaongea, tumeenda tumefanyia kazi.
Umefunga hat-trick. Kwako ni furaha kiasi gani na ulilipanga hii?
Yeah, of course nilijipanga. Kama striker lazima uwe na plani. Yaani kila mchezo unaoingia usaidie kuchangia magoli katika hizo pointi tatu ambazo tutapata. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipanga na nafikiri kimetimia.
Licha kufunga hat-trick lakini kocha amezungumza kwamba haukuwa kwenye ubora wako. Ni kweli haikuwa kwenye ubora wako ama ni tambo za mwalimu kwa namna wewe ulivyojiona uwanjani?
Yeah, of course kocha ndo anaona unaweza ukafunga lakini usicheze. Of course kocha ananifahamu. Kwa hiyo anavyosema kwamba sikuwa kwenye ubora wangu inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu yeye ndo ananiona nikitrain, ananiona kwenye michezo mingi na ananijua. Kwa hiyo akisema hivyo inawezekana ni kweli.
Kwa hiyo kwa mguu ulioanza kiatu utakitetea?
Nitakitetea inshallah.
Umeingia finali. Kumbukumbu ya msimu uliopita pia mliingia finali lakini mkapoteza mbele ya Simba Queens. Safari hii nini kama wachezaji mmezungumza baada ya kuingia finali lakini kile kilichotokea mwaka jana mwaka huu kisitokee?
Kikubwa sisi tunataka ushindi, tunataka kombe. Maana tulikosa msimu uliopita, kipindi hiki tunataka kombe. Hicho ndio kikubwa. Sina mengi ya kuongea lakini tunahitaji kombe ili la ngao ya jamii msimu huu.
Katika hao wawili nani unayemtaka?
Yeyote, zote ni timu nzuri ambazo zina always tukicheza nazo zinaleta upinzani mkubwa sana. Na nafikiri ndio timu ambazo tuko top kule. Kwa hiyo yeyote atakayekuja tuko tayari kukabiliana naye, tutapambana, tutajituma ili tupate kombe.
Zungumza na mashabiki wa JKT.
Anaomba tu wazidi kujitokeza uwanjani kama ambavyo wamejitokeza leo. Finali pia waje watusapoti ili kama tukipata kombe inshallah tusherehekee pamoja kama ambavyo tumesherehekea leo.
Shukrani.
Asante.